Yanga wakiwa tayari wamemaliza kila kitu, yani wao wanasubiria tu msimu wa 2023 2024 uanze. Wameshafanya kilele cha siku ya mwananchi, hapo walipo wanasubiria tu ligi ianze kwa ufunguzi wa ngao ya jamii ambayo itafanyika pale Tanga, na Yanga watacheza dhidi ya Azam FC. Yanga wakiwa katika maandalizi ya kuelekea msimu wa 2023 wamecheza mechi kadhaa za kirafiki na leo hii wamecheza mechi ya kirafiki. Yanga wamecheza mechi ya kirafiki dhidi ya Friend Rangers na Yanga wameibuka na ushindi wa magoli 6-1. Mbadala wa Mayele naye amefunga goli, Konkani yeye ametupia goli lake moja. Lakini kikosi cha Yanga ambacho kimeanza, Metacha Mnata alikaa langoni, namba 2 yao, namba 3 Kibabage, namba 4 Gifti, namba 5 Nondo, namba 6 Aucho, namba 7 Ngushi, namba 8 Mudathiri, namba 9 Mzize, namba 10 Aziz Ki na namba 11 ni Maxi. Lakini mpaka mapumziko Yanga walikuwa wanaongoza ushindi wa magoli 4-0, magoli yakifungwa na Mzize goli moja, Ngushi magoli mawili pamoja na Aziz Ki goli moja. Lakini full time Konkani goli moja, Zozo goli moja. Yule mbadala wa Mayele naye ametupia goli lake Konkani. Huu ni usajili mpya ndani ya kikosi cha Yanga, lakini Zozo naye ni usajili mpya ndani ya kikosi cha Yanga, naye ametupia goli. Lakini Konkani akiwa na jezi ya Yanga ambaye ana matumaini makubwa kurithi vile virago vya Fiston Kalala Mayele ambaye ametumukia huko Pyramid FC, amefunga goli, na hii ni ishara njema kwamba Konkani watu wajiandae, magolikipa wameanza kuumwa mapema tu katika utambulisho wake. Mashabiki wa Yanga wamekuwa wakitamba, na hii inakuwa ni mechi ya kirafiki kwa Yanga wakiwa wanaandaa maandalizi ya msimu wa 2023. Yanga anaenda kushiriki ligi kuu ya NBC akiwa ni kama bingwa mtetezi kwa misimu miwili, lakini anaenda kwenye ngao ya jamii akiwa bingwa mtetezi kwa misimu miwili, anaenda kwenye FA akiwa kama bingwa kwa misimu miwili mfululizo. Fiston Kalala Mayele hayupo ndani ya kikosi cha Yanga. Yanga watafanya nini katika msimu huu watatu? Watafanya mambo makubwa. Yanga tayari wameshaandaa maandalizi ya dokumentari yao ambao wataizindua pale Jumatatu. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.